Ibrahim Sow alizaliwa miaka 15 iliyopita katika jiji la Abidjan. Ni mtoto wa nne katika familia yao ya mzee Sow iliyobarikiwa watoto nane. Katika familia yao ya watoto nane, watoto sita wamehifadhi Qur'an, watatu wa kiume na watatu ni wa kike, akiwemo dada yake aitwaye Asma ambaye pia aliwahi kuja naye Tanzania alipokuja kushiriki mashindano ya Qur'an. Ibrahim Sow kabla ya umauti alikuwa akiswalisha waumini katika msikiti wa kati uliopo hapo Anyama Abidjan, na alikuwa akiongoza swala zote za faradhi pamoja na tarawehe katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibrahim Sow alifariki katika hospitali kuu ya Anyama baada ya kuugua kwa muda mfupi sana, kwani maradhi yalimwanza Jumapili ya tarehe 13 mwezi huu kwa kupatwa na homa, na Jumatatu tarehe 14 alizidiwa, ambapo siku ya Jumanne ya tarehe 15 alitawafu dunia baada ya kutembelewa na Malakul Maut. Alizikwa siku hiyo hiyo huko Abidjan Anyama. Ibrahim Sow, kijana aliyetunukiwa kipaji cha hali ya juu katika kukisoma kitabu kitakatifu cha Qur'an, alihifadhi kitabu hicho akiwa na umri wa miaka 9 tu. Katika moja ya mambo ya kushangaza kwake, Ibrahim alikuwa na ada ya kuwatania jamaa zake kwa kuambia atafunga ndoa tarehe 15 bila kutaja mwezi wala mwaka. Na juzi tarehe 15 ya mwezi huu ndio alifariki akiwa na umri wa miaka 15. Enzi za uhai wake, Ibrahim Sow amewahi kushiriki mashindano mbalimbali ya Qur'an. Katika mwaka ambao alishiriki mashindano ya Al-Hikma Foundation pale kwa Mkapa. Pia alishiriki mashindano ya dunia nchini Malaysia na kushika nafasi ya pili. Jambo lingine la kuhuzunisha, Ibrahim Sow alikuwa ameanza kuhifadhi kitabu cha Shatibia, kitabu cha qiraati chenye beti zaidi ya 1100, ambapo mpaka anafariki alikuwa amebakiza beti 15 tu kumaliza kuhifadhi kitabu hicho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.